Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni mwendelezo wa lile swala ambalo limehappen siku ya leo tokea asubuhi. Ni kwamba kuna mambo mazito kweli kweli yamehappen, lakini baadhi ya posti zimefutwa kutoka kwa mwanadada LINNAH, mmoja kati ya wanadada ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava kwa kipindi fulani, lakini kwa sasa hivi ni kama vile wamepotea. Lakini tunafahamu kabisa ni mmoja kati ya watu pia ambao walikuwa wako karibu sana na Harmonize tokea Harmonize ajitoe katika lebo ya WCB. Tulimuona LINNAH akiwa akimsupport kwa karibu mno, na pia vile vile inasemekana kwamba kuna ngoma ambayo wamefanya inategemea ilikuwa inatarajiwa kutoka, lakini kitu ambacho kimetokea tokea leo hii asubuhi ni kitu ambacho kimesambaa sana na kimeshangaza watu wengi baada ya LINNAH kuandika ujumbe mrefu katika mtandao wake wa Instagram, na kiukweli ameandika maneno mazito na matusi kwa ajili ya kumtukana Harmonize kwa kitu ambacho mwenyewe anadai kwamba anamkataa Harmonize, yani yeye hampendi Harmonize kabisa na vitu vingine kama hivyo. So ujumbe wa LINNAH kidogo ulikuwa ni mzito sana kama tulivyozungumzia au nilivyokuletea update katika video iliyopita. Kwa hiyo kama umeicheki au uko karibu na channel yetu, basi utakuwa unaelewa nini ninazungumzia hapa. So LINNAH ameibuka tena na kusema kwamba baada ya kuweka ile post ya kumtukana Harmonize, kuna post nyingine tena akaposti ambayo mpaka sasa hivi bado ipo katika ukurasa wake wa Instagram. LINNAH ameandika kwamba nilianza safari yangu ya mziki bila ya hizi kiki wala drama. Mashabiki zangu walinipenda mimi kupitia muziki wangu, na pia muziki wangu huo huo umekaa ukanitangaza bila ya hizo kiki wala drama. Ila inapofika mahali naona nakosewa heshima, siwezi kukaa kimya kamwe. Ameandika hivyo LINNAH, kisha akaweka emoji pale ya kama pen hivi mtu anaandika. Then LINNAH ameibuka akasema hivyo. So hii ni kufuatia ile post ambayo aliiweka hapo mwanzoni kwamba Harmonize amemkosea heshima, amemtongoza na yeye amemkataa, lakini kuna vitu ambavyo amevifanya Harmonize LINNAH hajapendezwa navyo, ndio vikapelekea yeye kwenda kuandika ujumbe ule wa matusi kumtukana Harmonize Instagram. So watu wameendelea tena kutoa maoni yao kuhusiana na hii situation au hiki kitu ambacho LINNAH ameweka hapa, ambapo huyu hapa anaitwa Fortune Clement 1 amesema kwamba kwa nini ulitega ukabambiwa? Shida umeongea sana, unajifanya kumkana mtandaoni, dhahili inaonekana kabisa mnajuana, so ungesema tu hata Hamo sijapenda hivyo sasa hivi mara vile mwenyewe umejiharibia kujichanganya kwenye kundi la ng'ombe wakati wewe ni kuku. So hayo ni maneno ya huyu mtu amekuja kucomment hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Agni Collection amesema kwamba si muende inbox kuweni walipo huko mlipopeana namba au huko mlipopeana namba sisi tulikuwepo. Huyu hapa mwingine anaitwa Melini 856 amesema kwamba usiende polisi kwani Insta itakusaidia vipi? Asituchoshe sisi, sio mahakama. Nemi amesema kwamba DJ mlete LINNAH huku akisindikizwa na nyimbo ya malalamiko. Princess Simiyu amesema, Princess Simiyu 77 amesema kwamba sisi mbona kama anaogopa, halafu kama nishawahi kusikia alisema ana collab na Harmonize, asituchoshe. So hiki kitu ambacho huyu jamaa ameandika hapa inawezekana kabisa ndio kitu ambacho kina uwezekano mkubwa sana wa kuhappen, kwa sababu kulikuwepo kipindi kile Harmonize anatoa wimbo wake wa Uno, LINNAH alikuwepo kama supporting artist, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamsupport sana Harmonize, na kila sehemu ambapo Harmonize alikuwa ana make move kwa kipindi kile, LINNAH pia alikuwa nyuma yake. So ilikuwa kuna tetesi ambazo zilisambaa sana kusemekana kwamba Harmonize bwana amefanya kazi na LINNAH, lakini hiyo collab hatujaiona mpaka leo. So tunaisikilizia, watu wengi sana walikuwa wanaisikilizia na kama vile watu walishasahau. Sasa wameamua labda watu wanadai kwamba kwa mujibu wa wadau na wadau wa muziki wa Bongo Flava wanadai kwamba hii issue ya ugomvi kati ya Harmonize na LINNAH inasemekana kwamba ni imetengenezwa kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kuachia kazi yao hiyo mpya ambayo ilikuwa imeahidiwa kutoka tokea kipindi kile. So hatujajua kama ni kweli au la, lakini tutazidi kukuletea update zaidi kuhusiana na hilo swala. Huyu hapa anaitwa New Juma amesema kwamba bwana, mashabiki wa Hamo kiboko, hata aseme Hamo.
Kamuua hawaamini, watakataa tu. Upande wa Makonde ndio wao. Mimi wanaomchamba Hamo na waonaga hawana akili na ni bora tu waende polisi. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimehappen. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Baddest 91 amesema kwamba kama una ujauzito wa jeshi si useme tu jamani, tujue tunamsaidia vipi. Huyu amekuja kusema hivyo. Inasemekana kuna vitu vingi sana vimejificha kati ya LINNAH na Harmonize, lakini all in all watu wengi sana wanadhani kwamba Harmonize anakuja na kazi pamoja na LINNAH. Lakini kuna video nyingine ambayo inamuonyesha LINNAH akiwa katika ugomvi Uswahilini, na pia vile vile kuna picha ambazo zimesambaa zikimuonyesha LINNAH kama vile amepasuka hivi usoni. Sasa hatujajua kwamba chanzo cha haya yote ni nini au nini kinaendelea, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba LINNAH sio muigizaji, yeye ni muimbaji. Sasa tunashangaa huu ugomvi na watu walivyorekodi video inamaanisha nini? So tunalifuatilia kwa undani pia hilo swala, maana kuna hii video hapa, hebu sikiliza kidogo ugomvi ulivyokuwa. So yeah, hiyo ni purukushani ambazo zilikuwa zinaendelea na LINNAH alikuwepo katika huo ugomvi, na watu wameanza kuuliza kwamba je, kulikoni, mbona hivi, kwani inakuwaje LINNAH tena amefanyeje, au ndio kiki ya nyimbo yake na Harmonize? So kuna watu wanasema kwamba hiyo ni clip ya muda, so kwa ajili tu ya kudanganya watu na vitu vingine kama hivyo. Na kuna watu wengi sana wamecomment hapa kwamba hiyo ni kiki tu kwa ajili ya kuandaa mazingira ya kufanya kazi yao, ya kutoa hiyo kazi yao mpya. Lakini moja kati ya wadau na watu ambao wanamsupport Harmonize kwa hali ya juu, yani mashabiki kindakindaki wa Harmonize, huyu hapa si mwingine bali ni Mwijaku, au yeye mwenyewe anajiita DC wa Insta. Ni kwamba bwana Mwijaku yeye amesema kwamba hivi, yeye Mwijaku amekuja amezungumzia hii issue ya ugomvi kati ya LINNAH na Harmonize, ambapo inasemekana kwamba LINNAH amemkataa Harmonize. Sasa Mwijaku amesema hivi, kwa ukubwa wa mziki wa Harmonize na pesa alizokuwa nazo, kuna mwanamke anaweza kumkataa? Akakataa kweli? Ameuliza hivyo Harmonize, akasema kwamba acheni masiara nyie, huyu Makonde ana hela na anajua kuimba. Hashtag full pages. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize, hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amekuja kuzungumzia hapa kuhusiana na hii situation ya LINNAH kumkataa Harmonize na kusababisha huo ugomvi. Kuna mtu ambaye anaitwa Christian Milan amesema kwamba bwana, matumizi mabaya ya ndevu na upara. Kuna mtu mwingine anaitwa Nick amesema kwamba mtoto wa mchungaji. Kuna mtu amesema kwa huyu anaitwa Yango MZF amesema kwamba kwa hiyo hata mama yako akimtaka anaweza kumpata, hawezi kumkataa, au sio? Huyo ameuliza hivyo Mwijaku. Hussein Kairuki amesema kwamba kaliwa yule sema hajalipwa tu ndio maana amemind. So kuna mtu hapa anasema kwamba huyu hapa Vumbi amesema kwamba bwana kuna mwanaume ngoja kwanza. Kuna mtu hapa anaitwa I am Planet amesema kwamba ila mimi huwa najiulizaga mara mbili mbili, mwanaume inakuwaje unagombana na mwanamke? So hivyo ni vitu ambavyo watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section, lakini wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue, hii situation nzima? Weka maoni yako katika comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.